Ikhwata lislami wal iman, haulai duaa sayadkhuluna an-nara yawma al-qiyama. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari ni cha ajabu sana, na inawezekana kabisa kabisa wapo au watapatikana watakaopinga kiakili jambo hili linawezekanaje. Kichwa cha habari cha khutba yetu kinatuambia walinganiaji hawa wataingia motoni siku ya Kiyama. Subhanallah, huenda leo nikawasemesha kwa mambo ambayo yaliyokuwa juu ya akili zenu. Leo nataka nizungumzie jambo la ajabu katika maajabu. Walinganiaji wanaowalingania watu viumbe kwa Muumba, iweje waingie motoni? Madai, wahadhiri, mashekhe, walimu wa kheri, vipi leo unataka kutuambia walinganiaji hawa wataingia motoni siku ya Kiyama, ili hali tayari umekwisha waita ni walinganiaji, bimaana ni watu wenye kufanya kazi ya manabii na mitume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, pamoja na kwamba ni walinganiaji, wanafanya kazi nzuri ya Allah, wanafanya da'wa kweli kweli, wanasomesha kweli kweli, wanawafundisha watu mambo mbalimbali ya kheri, lakini ma'wahum wa mathwahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakini cha ajabu, lakini cha kushangaza, mafikio yao, makazi yao ni katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Namwomba Allah sote atukinge na moto wa Jahannam. Anaweza mmoja akauliza, hal ma'qul da'iya yad'u ila ar-Rahman yadkhulu an-nar? Je, yaingia akilini mtu anayewaita watu kwa Mola, anayewafundisha watu, akawaongoza kupitia Qur'ani na Sunna, kisha siku ya Kiyama ataingia motoni? Walinganiaji, madai, wahadhiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia sifa kemkem, sifa kede kede ndani ya Qur'ani tukufu. Vipi iwezekane walinganiaji kuingia motoni siku ya Kiyama? Vipi waamrishaji wa mema na wakatazaji wa mabaya nao waje kuingizwa motoni siku ya Kiyama, wakati Qur'ani tukufu inatuambia kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora iliyotoholewa, iliyotolewa, ikawekwa juu ya nyumati zote. Kwa kazi ipi? Ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu ya kuamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, na kwa sababu mnakataza maovu, watu'minuna billah, na mnamuamini Allah. Qur'ani inasema umma bora tumekuwa kwa sababu ya kuamrishana mema, kukatazana mabaya na kumwamini Allah. Na waamrishaji wa mema, wakatazaji wa mabaya ni mashekhe zetu, ni walimu wetu, ni madai wetu, ni walinganiaji wetu na ni wahadhiri wetu.
Kwa nini mambo yaje yabadilike siku ya Kiyama na wao wakaswekwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah? Vipi iwezekane mlinganiaji na dai kuingia motoni wakati Allah anasema katika suratu Fussilat, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi, mwenye kauli nzuri zaidi kuliko yule anayewaita, anayewalingania watu kwa Allah? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia wakati anamwagiza Ali ibn Abi Talib kwenda Yaman, kwenda kusomesha watu wa Yaman, akamwambia la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Ewe Ali, ukaya ukifahamu Allah akimuongoza mtu mmoja, Allah akimuongoa mtu mmoja kwa sababu ya da'wa zako, kwa sababu ya ulinganiaji wako, hilo mbele ya Allah ni bora zaidi kuliko hata ngamia mwekundu. Kama hilo halitoshi shekhe, Mtume Muhammad anatuambia tena, adallu ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, anayewaongoza watu, anayewaelekeza watu kufanya mambo ya kheri, naye atalipwa mfano wa malipo wa yule aliyefanya kheri. Mashekhe zetu, maduati wetu, wahadhiri wetu, walinganiaji wetu, watu wangapi Allah kawaongoa kupitia wao? Wangapi ambao walikuwa ni wazee wa miziki wakaacha miziki kwa sababu ya kusikia khutba ya shekhe? Wangapi walioacha maovu mbalimbali kwa sababu ya kusikia da'wa ya maduati wetu? Vipi tena leo waje kuingia motoni? Min aina laka hadha ya ibn al-Ahdal? Anaweza mtu akaniuliza, wewe kijana wa Kiahdal, wapi umepata habari hizi? Mbona leo unatuletea maajabu eti walinganiaji wetu wataingia motoni? Wapo watakaoingia motoni, madai wetu wako watakaoingia motoni, waamrishaji wa mema mbalimbali na wakatazaji wa maovu mbalimbali nao wako watakaoingia motoni. Nami nakwambia la tatapapar, usiwe na papara. Hayo siyo maneno yangu, hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fataala alana liuthbita laka haqiqata mawdu'i khutbati alyawm. Nataka nikuthibitishie kwamba kichwa cha habari cha khutba yangu, walinganiaji hawa watakuja kuingia motoni, sijakurupuka bali nimelichukua kwa Mtume Muhammad. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3267 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2989, hadithi ya Abu Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha anatuambia ya kuwa sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Usama ibn Zaid hibbu Rasulillah anatusimulia, anatuhadithia, anatuambia siku moja nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema. Nini amesema? Yujau birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama. Wa fi riwayatin yu'ta birrajuli yawma alqiyama, na katika riwaya nyingine imetumika sigha ya yu'ta na sio yujau, lakini yote maana yake ni ile ile. Bwana Mtume siku moja aliwaambia masahaba, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa finnar, atatupiliwa mbali ndani ya moto. Fatandaliqu aqtabu batnihi, akishatupwa ndani ya moto atahangaika, atateseka, atakuwa nyang'a nyang'a kiasi ambacho mpaka utumbo wake utatoka nje. Fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi raha, atakuwa ndani ya viwanja vya moto wa Jahannam akizunguka kama punda pindi anapoizunguka kinu. Watu wa zamani wanajua punda walikuwa wakizunguka kinu, bimaana kinu ilikuwa ikisaga na kukoboa mazao kwa kutumia nguvu ya punda au kwa kutumia nguvu ya ngamia. Sasa Bwana Mtume anasema ataletwa mtu siku ya Kiyama, atatupiliwa katika moto wa Jahannam, ataungua, atateseka kiasi ambacho utumbo wake utatoka nje. Utumbo uko nje, kila mtu anamuona anazunguka na utumbo wake kulia kushoto katika viwanja vya Jahannam, kama vile punda anavyoizunguka kinu wakati anasaga. Fayajtami'u ilayhi ahlu an-nar, watu wa motoni watablo, wako ndani ya moto wakiungua watachanganyikiwa, wanamshangaa dai wa kimataifa huyo, waliyadhu billah, huyo muhadhiri wa Kiislamu huyo, waliyadhu billah, huyo ni imamu wa msikiti fulani huyo, tazameni anavyohangaika, utumbo nje, nyanga nyanga. Fayajtami'u ilayhi ahlu an-nar, watu wa motoni watamkusanyikia, watamsogelea, ili hali wote wanapata mkongoto ndani ya moto wa Allah. Watamwambia fayaqulun, watamwambia ya fulan, ewe fulani, ewe dai fulani, ewe shekhe wetu fulani, ewe mlinganiaji wetu fulani, malak, una nini? Hata wewe leo umeingia motoni. Miaka 40 ulikuwa ukilingania waja wa Allah, una nini wewe? Hata hatuamini kama wewe leo uko motoni nasi. Alam takun ta'muruna bil ma'ruf, wewe si ulikuwa ukituamrisha mema duniani? Watanhana 'anil munkar, na ulikuwa ukitukataza juu ya maovu na mabaya mbalimbali. Atajibu ili hali anaona aibu na kichwa kiko chini na utumbo uko nje. Fayaqulu bala, atasema naam, ni mimi mwenyewe mlinganiaji wenu, muhadhiri wenu, dai wenu, mwana wa da'wa kweli kweli nilikuwa duniani, lakini tatizo langu lililo nipelekea leo kuingizwa motoni. Nasikiliza sasa, madai watakaoingia motoni sasa, wahadhiri watakaoingizwa motoni sasa, walinganiaji watakaoingizwa motoni sasa. Namuomba Allah atusitiri, atuhifadhi na atuepushe na udhalilifu huu. Atasema kuntu amurukum bil ma'rufi wala ati, kwa taarifa yenu, nilipokuwa ninawaamrisha mema mbalimbali mimi mwenyewe nilikuwa siyatendi. Wa anhaakum anil munkari wa ati, lakini baya zaidi, nilipokuwa ninawakataza juu ya mabaya mbalimbali mwenyewe nilikuwa nikiyatenda tena kwa wingi. Nakwambieni katika khutba ya Ijumaa, ushirikina ni mbaya, ili hali mimi mwenyewe nilikuwa mpiga ramli mzuri na naruka usiku na ungo, mlikuwa hamjui.
Nilikuwa nawakataza kuzini, mwenyewe nilikuwa na mademu kibao, mlikuwa hamujui. Nilikuwa nawaambia muswali, mwenyewe nilikuwa si swali, nazuga tu. Hayo ndiyo yaliyonipelekea leo kuingia motoni. Walinganiaji, madai, wahadhiri, walimu, mashekhe, maimamu, maustadhi watakaoingizwa motoni siku ya Kiyama ni wale ambao walikuwa wakiwaamrisha watu mema mbalimbali na kuwaelekeza juu ya kheri mbalimbali, ili hali wenyewe hawayatendi hayo. Na baya zaidi, walikuwa wakiwakataza watu mirungi ni haramu, mwenyewe anasaga kweli kweli siri yake na Mola wake na washikaji zake wawili watatu waliokuwa wakimfichia siri zake. Mwenyewe akiwaambia watu kamari haifai, nyumba zake kadhaa zimekwisha pigwa bei kwa sababu ya kamari. Hao ndio walinganiaji watakaoingia motoni, ndio ambao unawasikia leo wakiwaambia Waislamu, fuateni maneno yangu, msifuate matendo yangu. Huyo ndiyo mzee wa kuzuga, mwongo mkubwa sana. Ingawa watu wengi watakuwa wameongoka kupitia ulimi wake na da'wa zake na ulinganiaji wake, mwenyewe da'wa zake hazitomfaa kwa chochote, bali zitamsuta na kumsukumia mbali katika moto wa Jahannam. Sikiliza Allah anavyosema katika Al-Baqara aya nambari 44, akiwasemesha walinganiaji mbalimbali, madai mbalimbali, wahadhiri mbalimbali, walinganiaji mbalimbali. Allah anawaambia, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Mnaamrisha watu mema mbalimbali, ili hali mkazisahau nafsi zenu, ili hali mnasoma kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, ili hali ni wasomi wazuri, mnajua mema na mabaya, tena kwa ushahidi. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Na mimi mara nyingi napenda kusema Muislamu yoyote atakayeingia motoni huyo hana akili na kajitakia mwenyewe. Shekhe taratibu, shekhe punguza maneno makali, shekhe usiwaambie watu hawana akili. Nakwambia hayo siku yasema mimi, kayasema Allah. Wapi Allah kayasema? Kipi Allah alichokisema? Mtu duniani ikiwa kashindwa kutumia vizuri uhai wake, pumzi zake, afya yake na Uislamu wake vizuri, badala kuingia peponi akapelekwa motoni, ni mwehu, ni mwenda wazimu, ni chizi, hamnazo kabisa. Hayo nimeyatoa wapi? Ndani ya Qur'ani tukufu. Aya gani? Sura gani? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni Pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atusitiri, atuhifadhi, atufichie aibu zetu na kasoro zetu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Semeni amin. Kipi sasa na ni yapi sasa? Nakwambia watu wa motoni wenyewe watakiri pindi watakapoingizwa motoni hawakuwa na akili sawa sawa, na ndiyo maana leo wakaingizwa katika moto wa Allah. Twende mimi na wewe katika Suratul Mulk aya nambari 10, watasema waqalu, na watasema watu wa motoni ili hali wamo ndani ya moto, lau kunna nasma'u, lau duniani tungelikuwa tunasikia yale tunayoambiwa, au naqilu, au tungelikuwa na akili, tungeliingiza akilini tunayoambiwa, ma kunna fi ashabi sair, leo tusingelikuwa miongoni mwa watu wa motoni, lau tungelikuwa wenye kusikia na wenye akili. Ukikasirika nitakuuliza, kwani umeshajua kwamba unaenda motoni mpaka ukasiriki? Mimi nimesema Muislam akiingia motoni kajitakia mwenyewe. Muislam akifikiria tu kutenda jema, kesho Jumatatu nitafunga, Allah anawaambia malaika wawili, mwandikieni jema kabla hajafunga. Na akifunga kweli mwandikieni jema moja sawa na thawabu 10 mpaka mara 70. Muislam akifikiria kesho naenda kuzini, mimi sasa nimeshazidiwa, sina namna, kesho hata sikubali, uzalendo umenishinda. Allah anawaambia malaika msimwandikie mpaka afanye, na akifanya anawaambia mpeni muda hadi atubie. Muda ule ukishafika hujatubia, malaika wanaambiwa mwandikieni. Ovu moja mwandikieni kwa dhambi moja, jema moja mwandikieni kwa thawabu 10, mpaka maovu yako yaje kushinda mema yako. Baba, umejitakia mwenyewe, huna akili. Kachukue aya nambari 10 katika Suratul Mulk. Lau tungelikuwa wenye kusikia na kutia akilini tunayoambiwa, leo tusingelikuwa miongoni mwa watu wa motoni. Ndugu zangu Waislamu, walinganiaji watakaoingia motoni ni wale wanaotulingania kisha wenyewe hawayafanyi yale wanayoyasema. Nakumbuka mwaka 2005 nilipokuwa Yemen, maeneo ya Hadhramut, mzee wangu mmoja akanihadithia, walikuwa wana shekhe mmoja wa Kimisri, bingwa kweli kweli, msemaji kweli kweli, msomi kweli kweli. Siku hiyo akatunga khutba ya kukataza kuvuta bangi, akasema ya jamaa, ilhashish haram. Ndugu zangu, naomba mufahamu ya kuwa hashish ni haram. Mtu mmoja katika wasikilizaji akapandwa na hasira, hashish akaitafsiri kilahja ni majani. Akaambiwa mashekhe, mmezidi, majani kayaumba Allah, maua ni majani, msitu ni majani, chakula cha mbuzi na ng'ombe, leo unatuambia hashish ni haram. Kila akielekeza yule bwana anasimama anamrudi shekhe juu ya mimbar. Shekhe akasema sasa, kumbe hawa hashish kikwao ina maana mbili, bangi na majani ya kawaida. Shekhe ili awafahamishe Kumbe hapa sikioni kaficha kipisi cha bange, akakitoa akasema zaihadha zaida, ni kama hii inakusudia, na anayo kwenye sikio lake. Mmoja katika maimamu wa Kiislamu ameambiwa, nipe siri ya mafanikio ya mafundisho yako. Akasema, wallahi sitoi maudhui juu ya mada ambayo mimi mwenyewe na mapungufu nayo, mpaka nijirekebishe ndo nakuja kuisema, na nahakikisha yote nayasema ndio nayoyatenda. Akaambiwa, na ndio maana Allah amekubali. Leo kuna mashtaka mbalimbali ya Waislamu juu yetu sisi mashekhe, madai, walinganiaji na wahadhiri. Utaambiwa bana, kuna muhadhiri fulani anachukua mke wa mtu, kuna muhadhiri anatapeli pesa za watu, anawaambia mimi ni bingwa kutibu presha, nitumie mpunga. Akitumiwa mpunga, shekhe anabadilisha mpaka namba apatikane tena. Nini unawaamrisha watu na nini unawakataza na nini mwenyewe unafanya? Subhanallah. Niliwahi kuulizwa siku moja suali la ajabu sana, shekhe, nakuuliza hivi karibuni tu, kuna aya yoyote katika Uislamu iliyosema maamuma mwisho kuoa wake wanne? Mashekhe kwa kuwa wao ni warithi wa mitume, wao wanaweza kuoa zaidi ya wanawake wanne? Nikawaambia hakuna. Nikaambiwa yuko shekhe ana wake watano, watano shekhe, na akiambiwa anasema wanaokataza mashekhe kuoa zaidi ya wanne hao wamesoma juzu amma, lakini sisi tuliofikia msahafuni zipo aya zilizosema mashekhe kwa kuwa warithi wa mitume ruhusa watano, sita, saba mpaka tisa kama Mtume Muhammad. Kama hao kweli wapo, hawajatubia, hawajabadilika, ndio hadithi hii inawagonga, watatupwa katika moto wa Jahannam, utumbo utatoka nje, wanazunguka katika moto wa Jahannam kama vile punda anavyozunguka katika kinu chake cha kusagia mazao. Watu wake watamzunguka, wewe si ndio ulikuwa fulani, hata sisi ulikuwa ukituambia, leo inakuwaje? Atasema nilikuwa nikiwaamrisha mema mwenyewe nilikuwa siyafanyi, na nilikuwa nikiwakataza mabaya mwenyewe nilikuwa nikiyafanya. Sikiliza sasa, Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyowa challenge alipowaambia mnawaamrisha watu mema, mnasahau nafsi zenu, ili hali mnasoma kitabu cha Allah, mnajua kila kitu, nimekupeni ilmu kiasi chenu, hivi nyinyi hamna akili? Bila ya shaka ukimwona muhadhiri, mlinganiaji, dai wa Kiislam anawaamrisha watu mema waswali, yeye mwenyewe haswali, hamnazo, hana akili. Mawe kizani. Ukija ukiniradi ni wewe mwenyewe, Waislamu mjue ndo huyo huyo nimemgusa. Unawaambia Waislamu kamari ni haramu, mwenyewe mchezaji wa kamari. Unaambia Waislamu kuchukua mke wa mtu ni haramu, mwenyewe unaongoza kuchukua wake wa watu na unasema mke wa mtu ni mtamu. Na wallahi lau isingelikuwa ni sitara ya Allah, sote tungefedheheka kweli kweli. Na sitara ya Allah ndio inayotupa jeuri. Na Allah anasema yauma tubla sarair, siku ya kiyama ataweka wazi wazi siri za watu. Ikiwa duniani hutaki siri zako zijulikane, baba, siku nzito, aibu yako itakuwa wazi kabisa na hakuna atakayekusaidia. Msikilize mshairi anavyowaambia watoaji wa mawaidha na walinganiaji: faya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi as-siqami wa dhi ad-dhana kayma yasihha bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu birrashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu.
Ibda binafsika, ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha fa'alta fa anta hakimu wa hunaka yusma'u ma taqulu wa yuhtada bilqawli minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu. Kwa haraka haraka, mtu mwenye kuwafundisha wenzake hivi, kwa nini mafundisho hayo yasiifai kwanza nafsi yako? Unawapa watu dawa ili wapone kutokana na magonjwa mbalimbali, lakini wewe mwenyewe ni mgonjwa, na kila siku tunakuona ukijitahidi kutengeneza akili zetu kwa uongofu, ili hali wewe mwenyewe uko mbali kabisa na uongofu. Anza na nafsi yako, uikataze maovu yake, uikataze madhambi yake, uikataze machafu yake. Ukifanya hivyo hakika yako utakuwa una hikma kweli kweli. Mlinganiaji, huku na kule yanapata kusikika maneno yako na watu wanapata kuongoka kutokana na maneno yako. Na ufahamu ya kuwa siku zote mafundisho ndiyo yatakayosaidia ikiwa utayafuata kweli kweli. Usijaribu kuikataza tabia, usijaribu kuwakataza watu na jambo wewe mwenyewe unalifanya. Ni aibu na ni fedheha kubwa kabisa kwako pindi utakapoyafanya makubwa na mazito kama hayo. Nabii Shuaib alayhi salam, khatibul anbiya, anaitwa Shuaib khatibul anbiya, mtoa khutba bora wa manabii, khatibu mfasaha katika manabii ni Nabii Shuaib alayhi salam. Katika suratu Hud alikuwa akiwaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na mimi wala sitaki kwenda kinyume na hayo ninayowakataza. Huyo ndo dai wa kweli, huyo ndio mlinganiaji wa kweli, huyo ndio muhadhiri wa kweli. Nabii Shuaib alayhi salam alikuwa akiwaambia wenzake, sitaki kwenda kinyume na hayo ninayowakataza. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah. Msikilize mwana wa chuoni Abu al-Atahia alivyokuwa akiwasemesha watoaji wa mawaidha na walinganiaji, akiwaambia ya wa'idha nnasi qad asbahta muttahama idh ibta minhum umuran anta ta'tiha kalmulbisi thawba min uriyin wa auratuhu linnasi badiyatun ma in yuwariha. Mwenye kuwapa watu mawaidha, mwenye kuwalingania watu, fahamu ya kuwa umekwisha kuwa mtuhumiwa, mshukiwa, kwani siku zote unawatia watu dosari au unazitia dosari vitendo vya watu, ili hali wewe mwenyewe ukiyafanya matendo hayo umekuwa kama yule anayewavalisha watu nguo waliokuwa uchi, ili hali wewe mwenyewe uko uchi na huna nguo. Na kama hilo halikutoshi, Al-Imamu Shafi'i alikuwa akiwaambia watoaji wa mawaidha na walinganiaji, ya wa'idha nnasi amma anta fa'iluhu ya man yu'addu alayhi al-umru bin-nafasi ihfadh li shaybika min 'aibin yudannisuhu innal bayada qalilul hamli lin-nadasi kahamili lithiyab an-nasi yaghsiluha wa thawbuhu ghariqun fi ar-rajsi wan-najasi.
Ewe mwenye kuwapa watu mawaidha, ili hali yeye mwenyewe anayafanya hayo anayowakataza watu. Fahamu ya kuwa umri wako ni wenye kuhisabika na pumzi zako. Hifadhi utu uzima wako na heshima yako kutokana na madoa na madosari. Nafahamu ya kwamba siku zote rangi nyeupe inakuwaga haiwezi kuhimili uchafu na madoa. Umekuwa kama vile yule mwenye kuosha na kufua nguo za watu zilizopatwa na madoa na madosari, ili hali wewe mwenyewe nguo zako zina madoa mengi sana. Tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata tamshi inna safinata la tamshi ala alyabasi. Unataka kuokoka siku ya Kiyama ili hali hupiti katika njia za uokovu. Elewa ya kuwa unachokitamani ni sawa na jahazi kutembea nchi kavu. Kama ambavyo jahazi haliwezi kutembea nchi kavu, wewe mwenyewe pia kuingia peponi ni kazi ikiwa huendi katika njia za kwenda peponi. Allah ametutaka Waislamu katika suratu Safi anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la ta'lamun, hakika imekuwa ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah pindi mnaposema msiyoyatenda. Aya hii iende ikawafunze mashekhe wote na wahadhiri wote na madai wote wa Kiislamu, nikiwa mimi nambari moja wao. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Hakika imekuwa ni chukizo kubwa mbele ya Mola Mlezi pindi mnaposema msiyoyatenda. Nataka nihitimishe khutba yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa usiku wa Mi'raj, aliwakuta wahadhiri wa Kiislamu, madai wa Kiislamu, walinganiaji wa Kiislamu wakiwa na hali mbaya, mbengele mbengele, shaghala baghala, hali ni mbaya, hali ni tete, kama alivyopokea Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 12856 na Ibnu Abi Shaiba kwa nambari 37731 na Abu Ya'la kwa nambari 3996. Anasema Bwana Mtume Muhammad, marartu lailata usriya biya ala qaumin yuqradu shifahum bimaqarida min nar. Ule usiku wa Isra na Mi'raj, nilipokuwa mbinguni nikapitishwa karibu na kundi la watu, midomo yao lips imetolewa na ndimi, ulimi ukatolewa, kisha mkasi maalum wanakatwa lipsi zao. Kata lipsi, kata ulimi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatahayari, akamuuliza Jibril, akasema faqultu ma haula, ewe Jibril, hawa ni nani? Mbona naona staili mbalimbali za adhabu, hawa wanakatwa midomo na ulimi tu. Akasema haulai khutabau, haulai khutabau min ummatika, hawa ndio watoaji wa khutba katika ummati wako, hawa ndio madai katika ummati wako, hawa ndio wahadhiri katika ummati wako, hawa ndio walinganiaji katika ummati wako. Nini kosa lao? Kanu ya'muruna an-nasa bilbirri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna al-kitaba afala ya'qilun. Walikuwa wakiwaamrisha watu kutenda mema ili hali wanasahau nafsi zao wenyewe walikuwa hawatendi mema hizo.
Na huku wakisoma Qur'ani na umepewa ilmu, wakisahau nafsi zao. Hivi hawa hawana akili kweli? Khutba yangu naihitimisha kwa kusema ya kuwa hakuna aliyekamilika. Mshairi anasema ukimtaka mlinganiaji asiyekuwa na dhambi kabisa kabisa, hakuna tena wa kuwapa mawaidha waovu zaidi ya Mtume Muhammad. Sina maana ya kuwa lazima tuwe watukufu watakatifu kama manabii. Nina maana ya kuwa muda wa kuwa tumekuwa ni kioo cha jamii, tunawaamrisha mema, tunawakataza mabaya. Tuyaamrishe mema nafsi zetu kwanza na tuyakataze mabaya kabla ya kuamrisha watu mema. Vinginevyo duniani tutapata heshima, tutajulikana na kila mtu popote unapokwenda, shekhe huyu bana, muhadhiri huyu bana, shekhe letu bana huyu. Lakini akhera itakula kwako midomo hii uliokuwa ukipaaza itakatwa katwa, ulimi ndio kwichi na hii kabisa. Nasikitika sana pindi ninaposikia majanga mbalimbali. Anakuja kwako muumini wa Kiislamu analia, mke wangu ni mgonjwa, nimempeleka kwa shekhe amfanyie kisomo. Siku ya kwanza, ya pili, shekhe amegeuza kibao, anatembea na mke wangu. Dhulma iliyoje hii! Alafu unatembea kifua mbele, hujui iko siku atakushika Muumba mbingu na ardhi, iwe duniani au akhera. Sote tuna aibu na tuna kasoro, lakini kuna mambo lazima tujiepushe nayo. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Qur'an nasema pindi ambapo mtakapojiepusha na madhambi makubwa makubwa, maovu makubwa makubwa mnayokatazwa, Allah anasema madogo madogo nitakufutia. Hautaki, kaa pembeni, usiwe kioo cha jamii. Jamii ya Kiislamu si wote waelewa, wote watasema wote fil hawa, kulluhum fil hawa sawa, wote mashekhe hawa ni matapeli, wote mashekhe hawa ni wazinzi, wote mashekhe hawa ni wapiga ramli washirikina. Ili hali kuna wengine masha Allah tabarakallah wanajichunga kweli kweli na wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wakweli na watu wa ikhlas. Namalizia nasema hivi, waman yuslihu almilha idha almilhu fasad, na ni nani wa kuitengeneza chumvi ikiwa chumvi yenyewe itaharibika? Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi kivuli kitanyoka wakati mti umepinda? Khutba yangu ilikuwa ikisema walinganiaji hawa wataingia motoni, na mlinganiaji atakayeingia motoni ni yule ambaye kazi yake kuamrisha watu mazuri na mema, tena mkali kweli kweli, na anawakataza watu maovu, yeye mwenyewe mema hatendi, ndo kwanza anafanya maovu mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nimalizie kusema maneno mawili. Neno la kwanza, fuatilieni yanayoendelea Ufaransa. Bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Allah. Desturi yake anapokutumia jeshi, wala hakutumii jeshi kubwa, amewatumia Wafaransa mzee mzima kunguni, anawapelekesha Wafaransa mzungu mzungukeni na pesa walizonazo na majeshi walionayo katika nchi kubwa kubwa duniani. Ufaransa ni nchi kubwa kweli kweli. Kunguni Sheikh anawapelekesha. Mkuu wa mkoa wa Paris anasema tumechemka, hatuna namna kufanya. Kunguni katoka wapi? Kamleta yule aliyesema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna ajuae Jeshi la Mola wako mlezi ila yeye. Allah akiniwafikisha nitakuleteni khutba inayosema hii, hawa ndio jeshi la Allah. Allah anatumia wanajeshi wadogo wadogo, Namrud ibn Kan'an kamtumia mbu mmoja tu na kammaliza. Usitegemee mzee mzima Jibril alayhi salam na mbawa zake 600 kulia kushoto akujie wewe kiduchu, akujie wewe usiokuwa na mbele wala nyuma. Allah akiamua na kuletea mdudu mchungu anakumaliza. Wafaransa leo wamesema hivi, jamani, ili tuweze kumwepuka na kumshinda mzee mzima kunguni, lazima watu wote wavae nguo ndefu. Hijabu waliokuwa wakiikataza sasa wake zao wanavaa hijabu, kwa sababu kunguni wanakwambia akiwa anawang'ata pale hawasikii chochote, wanasikia utamu tu, akiondoka miili inavimba. Ufaransa ni nchi inayopiga vita kweli kweli Uislamu, na unapiga vita kweli kweli hijabu. Kunguni kawalazimisha kuvaa hijabu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma man arada bina wa bi islamina wa bijuhudina سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان أبي بن خلف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.